Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji wa injili nchini Tanzania Goodluck Gozbert, mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za Mwenyezi Mungu, nyimbo ambazo akiziimba nyimbo zina utukufu na nyimbo zinaguza mioyo mingi zaidi, nyimbo ambazo akiziimba zinatoa mtu katika utukufu hadi utukufu mwingine. Nyimbo zake zilikuwa zina inspire zaidi. Mwimbaji huyo miaka za nyuma, miaka mitatu iliyopita, alizuru katika kanisa la mchungaji mmoja nchini Tanzania ambao kanisa lake lipo Arusha. Mchungaji huyo kwa jina la GeorDavii aliamua kumtunuku mwimbaji huyo gari na hela kadhaa.
Nimezawadiwa gari mpya kabisa Mercedes Benz, as you can
Lakini baada ya muda mfupi Goodluck kutunikiwa gari, iliaminika kwamba lilo gari lilikuwa gari la ushirikina ama gari la uchawi ama gari la nguvu za giza, kwa sababu tangu mwamba huyo apewe lilo gari, kipaji chake cha muziki kikarudi chini. Kwa kifupi, nyimbo zake hazikuwa hiti tena, nyimbo zake zilikuwa hazisikiki anymore. Lakini mwimbaji huyo ameamua kuliteketeza lilo gari kwa sababu ya manufaa yake mwenyewe.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia.
Wakati huu
Goodluck Gozbert ni mtumishi wa Mungu aliye hai na mtumishi raia Ni moja maarufu sana ambalo ningependezeni lifanyike siku ya leo, na kwa wale ambao mnatufuatilia mnaweza kuona.
watumishi wa Mungu, si vizuri kwenda katika kanisa lolote tu. Unaenda pale kanisani hujamjua mtumishi wa Mungu ni nani, unaweka kichwa ati kwamba akubarikishe, akupe anointing. Hapana, kwa sababu hizi zama ambazo tunaziishi siku hizi ni zama ambazo ni siku za mwisho, na wachungaji wengi sana wamekuja waongo na wamekuja na fake news, wanatumika na maovu shetani ili kunasa nyota za watu, kuangusha chini na kumake sure wamebaki maskini au haendi kokote.
Yupo na tupo bado maombi
Sasa lazima uwe macho zaidi katika kanisa lolote ambalo unakwenda ama wapi unakoenda kuabudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo yamebadilika.